Harmonize huenda akawa ametambulisha penzi lake jipya na mwanadada Feza Kessy siku chache mara baada ya kuvunjika kwa penzi lake na mwanadada Kajala. Kumbuka Harmonize amekuwa single kwa muda sasa mara baada ya kuvunjika kwa penzi lake hilo na Kajala, na leo ametumia ukurasa wake wa Instagram kuweka picha ambazo zinamuonesha akiwa na mwanadada Feza Kessy wakiwa katika maeneo ya fukwe za bahari, katika picha ambazo zinazoashiria wako penzini wawili hao. Katika ukurasa huo wa Instagram, Harmonize ameandika no matter what, akimtagi Feza Kessy na kuweka alama ya kopa katika picha hizo za kuvutia kabisa zikiwaonyesha wawili hao wakiwa wana furaha kedekede. Lakini katika Insta story pia Harmonize ameweka video ambayo yupo na mwanadada Feza Kessy wakionyeshana mahaba. Katika video hiyo Harmonize anaonekana akimpaka rangi mwanadada huyo Feza Kessy, ambaye huyu Feza Kessy alishawahi kushiriki mashindano yale ya Big Brother Africa yanayofanyika kule nchini Afrika Kusini. Katika picha zingine zinaonekana Harmonize katika Insta story akiwa ameweka na mwanadada huyo wakiwa kama wana furaha hivi, wanacheza michezo ile ya kimahaba wakikimbia. Lakini picha nyingine inamuonesha mwanadada huyo akiwa ameweza kumkumbatia Harmonize wakiwa katika swimming pool. Sasa kutokana na hiko ambacho amekiweka Harmonize, wengi wanahisi ni penzi jipya hilo kati ya Harmonize na mwanadada huyo Feza Kessy, na mmoja wapo wanaohisi kwamba ni penzi jipya ni Mwijaku, ambapo katika Instagram yake account ameweka picha ya Harmonize akiwa na Feza Kessy na kuandika, sikio la kufa halisikii dawa, aliyemroga ndugu zangu kudili na wazee kiukweli amefanikiwa, from Big Brother Africa to Konde Gang, akiweka na alama ya kuziba mdomo. Aliandika katika picha hiyo aliyoiweka akimuonesha Harmonize na Feza Kessy, lakini katika maneno ama katika caption akiandika, nilitegemea ungerudi kwa Kamshange da maisha haya haya, official Mwijaku, asante kwa taarifa, akiandika hivyo. Kama nilivyokuambia katika maelezo yangu hapa, nimeanza na neno huenda likawa penzi jipya kwa sababu huwezi jua kiki za wasanii kwa sasa, huenda wakawa wanafanya video, wana shooting video ama la. Na ukizingatia Harmonize hivi karibuni ameeleza kwamba yuko tayari kuachia video zake nyingine katika ukurasa wake wa YouTube channel kwa mwaka huu mpya 2023. Lakini mwanadada Diva the Boss pia ameweka picha za Harmonize na Feza Kessy na kuandika no matter what, na Feza sio nyimbo kweli, maana Feza, akimaanisha Feza Kessy. Anyway, I love you Feza maini. Nimefanya naye kazi na hana tatizo na mtu, sema kwa wao kuwa kapo hapana, nakataa, nimekaa pale, akiandika Diva the Boss. Na Juma Sunderland akija katika comment ya ukurasa wa Instagram wa Diva the Boss akiandika, wewe mbona una shobo sana na maisha ya watu? Na Diva akamjibu Juma Sunderland kwa kumwambia, kwa maisha gani? Na we kenge kaa kimya, akimwambia hivyo. Nikusomee comment chache ambazo zipo katika ukurasa wa Instagram wa Harmonize mara baada ya kuweka picha na ujumbe huo. Huyu ana Feza Kessy mwenyewe naona hapa amecomment, ameandika Savage O'Clock, akimtagi pia Harmonize, na watu mbalimbali wakitoa maoni yao kupitia katika ukurasa huo Instagram wa Harmonize. MC Gara B ameandika The Sexiest picha 2023 no matter what, akiweka na vialama vya moto. Mpasho Glamu akiandika kuoga na kurudi soko, mtu na mtu wake, akiandika hivyo, na watu mbalimbali wakitoa maoni yao. J Maundi akiandika Hamonenga ulimisi, naona tukutane katika peji yangu, mimi ndo naingia location hivi, ameandika hivyo. Mwingine anaitwa Oka Martin anaandika we sio Makonde, we ni Mngoni, akiweka alama hizo za kucheka, na watu mbalimbali pia wakitoa maoni yao. Na najaribu kuperuzi peruzi hapa katika ukurasa wa Instagram wa Harmonize. Motra the Future akiandika kufika ndo lengo, tutaendaje haijalishi, ameandika hivyo Motra the Future, msanii huyo wa muziki wa hip hop. Na watu mbalimbali pia wengine wakitoa maoni yao hapa, watu maarufu, unajaribu kuangalia komenti zao na watu wengine wa kawaida. Mr. Nav OG akiandika bandika bandua mpaka kieleweke, sema kweli kamzidi yule bi mkubwa huyu mzuri, ameandika hivyo. Nasranding Official akiandika ama akiweka vialama vya kopa tu.
Milk Bet akiandika kazi imeanza tena, tunaanza upya. Namuona pia hapa Skales, mwanamuziki kutoka nchini Nigeria, yeye akiandika wanangu, akimwandikia hivyo Harmonize, mshikaji wake huyu mwanamuziki kutoka nchini Nigeria anayefahamika kwa jina la Skales, pia akiwa katika comment hapa akiweka maoni yao. Umesema hauna time ya kuoga, unarudi soko ulivyo, akiandika anaitwa Beng Mairi. Mwingine anasema kwamba naam, ndio unavyotakiwa ku move on, anaitwa JR Fahim ameandika hivyo. Privadinho ameandika ebo, na T-Boy ameandika no matter what. Kamanda Mtimkavu ameandika ume top up, fedha ni kinanda, ameandika hivyo. Cutting Master Baba Shop akiandika akiweka vialama vya kuweka vialama vya moto tu. Mwingine anasema kwamba kwa uzuri huyu dada shepu ndo balaa, kawa mzuri huyu dada shepu ndo balaa, anaitwa Bibi Mshepu, anajiita hivyo. Unyama mwingi ameandika Dalali Yaya Sinza Koprombonde, anaandika jamaa huyu Feza Kessy ni wa wapi, nijuzeni, nimechanganyikiwa. Huyu alishawahi kushiriki ile Big Brother Africa, anaitwa Koprombonde akiandika hivyo, na nikimjibu hapa kwamba Feza Kessy ameshawahi kushiriki Big Brother Africa. Na mwingine katika ukurasa wa Instagram wa Harmonize anaitwa ASQ akisema kwamba tembo noma sana, nikionaga hivi moyo huwa unakata tamaa, ameandika Semedi Francis. Mwingine anasema kwamba no matter what, unatoa chuma unaweka chuma, anaitwa Mama Nairo akiandika hivyo. No matter what ameandika Konde Gang Manager, anajiita hivyo. Nyie mbona mapema hivi, akiweka na vialama vya kucheka, anaitwa Judith Sal. Mwingine anasema kwamba shepu mbona ya Uturuki hiyo kabisa inaonyesha, ameandika Beauty Pride Nature huyu. Chakubanga yeye anajiita hivyo, anasema yani wewe huja move on kabisa, kila saa unamrusha roho mwenzio, mimi nasubiri zamu yako nikukumbuke. Jux naye alikuwa kama wewe, mara atuletee Mthailand mara hivi, kumbe haja move on, mwenzie kampa pigo moja tu kakaa chini. Na huyu anaitwa Lu, yeye anasema tu Kajala shwa Kajala shwa shwa, unyama mtu wangu, hizi pisi za kiwaki sana Mwaisa, anajiita hivyo, ameandika, anaitwa Lu. Haya, kwa hiyo ndio hivyo, Harmonize ameweka picha hizo akiwa na mwanadada Feza Kessy. Watu wanajiuliza ni penzi jipya au ni maandalizi ya video kati ya wawili hao. Kama ni penzi jipya, wewe mtazamo wako ukoje? Na kama ni video pia ni mtazamo wako ukoje? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram, Twitter, bila kusahau Boomplay. Cha kufanya ni kufuata linki ambazo zipo katika maelezo hapo chini ya description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter, bila kusahau Boomplay. Na kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz. Cha kufanya ni kutuandikia ujumbe mfupi au tu DM, tuachie mawasiliano yako na sisi tutawasiliana na wewe na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz.